Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Ni kuelekea michezo ya ligi ya NBC Tanzania Bara, Simba Lunyas akisaka tiketi ya kuweza kurudisha ubingwa pale katika mitaa ya Msimbazi Kariakoo. Ni mchezo ambao unafuata ni Mbeya City dhidi ya Simba. Simba akikaribishwa pale Green City mkoani Mbeya kwa ajili ya kuweza kusaka alama tatu muhimu. Kikosi tayari kipo pale kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kinaondoka na ushindi. Nikwambie tu kwamba subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Sisi tupo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam katika maeneo ya Ilala sokoni ambapo biashara zinaenda, lakini pia watu wanatafuta, wanafanya kazi kweli kweli kwa jasho na damu. Lengo ni kuweza kuhakikisha maisha yanaenda. So unajua kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee. Naitwa Dos Santos Samis JR Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, the King of Pemba. Niko na Michael nyuma ya kamera. Tumekutana na shabiki wa Simba kutoka hapa katika soko la Ilala jijini Dar es Salaam. Tutazungumza naye machache kuhusiana na michezo ambayo Simba ameshacheza ya ligi, lakini pia michezo ambayo inafuata, lakini pia dirisha dogo la usajili litafunguliwa Disemba na Januari. Nini ambacho wanategemea mashabiki wa Simba kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba? Endelea kuwa nasi mpaka pale ambapo tutaweka nukta ya maneno haya. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa ni aje mzee?
Uko poa kabisa?
Niko fresh mzee baba.
Uko na amani?
Ah, kama kawa. Mwenye uniona mwanangu nauzi hapa nini?
Au si?
Aminia sana.
Life unakwenda, familia?
Kama kawa. Si unaona tena tuko mzigoni hapa nini?
Ndio.
Tunashanga.
Biashara ikoje?
Ah, alhamdulillah Mungu anasaidia, tunakoma nayo, si unajua?
Au si?
Ya kibingwa bingwa hivyo.
Nikitaka kuchukua za watoto kadhaa?
Utapata mwanangu. Tena na nyongeza hapa kidogo napata. Wewe si mwanangu nini?
Au si?
Eh, hivyo yani.
Poa kabisa. Unaitwa nani na unatokea pande zipi hapa Dar es Salaam?
Ya mimi kwa majina naitwa Eliakim Erasto, natokea Temeke.
Temeke.
Temeke Yombo.
Yombo.
Yeah.
Maana kidogo Yombo sijawahi kufika, ila so kesi.
Karibu kule kuna wanyama wengi kibao sana kule njoo.
Kama wapi?
Ya baba wewe njoo utaona.
Matawi kama yote.
Kama yote mzee. Wewe si unakwama tu uko zako mjini huku ni tembea kule kwa wana kule.
Au si?
Eh.
Tutakwenda.
Ah, bali tupo twende.
Sawa kabisa. Simba imeshacheza michezo kadhaa hadi hivi sasa na imeonyesha kiwango bora zaidi ikiweza kushinda magoli mengi. Ni timu pekee ambayo imeongoza kushinda magoli mengi. Nini ambacho unaweza kukizungumza kwa performance ya msimu huu?
Yeah, of course tuna timu nzuri ya kiushindani ambayo inaweza kutupa chochote kitu wakati wowote ule. Lakini japokuwa ndio tuna timu nzuri, wachezaji wazuri wenye majina, lakini kuna sehemu tunakwama bado. Tukizungumzia timu kwa ujumla, kuanzia kwa goalkeeper, beki, katikati pale hadi mwisho, tuna changamoto ndogo ndogo ambazo nafikiri dirisha dogo kama likifanyiwa usajili vizuri, tuna timu moja ya kutisha sana huko mbele baadaye. Kwa mfano, ndio tumeonyesha kiwango kizuri sana, magoli mengi, lakini bado tuna shida katikati pale ambapo tukipata namba 6 typical kabisa ambaye hatakuwa na mbwembwembwe, mtu wa kazi chafu yani, unajua mwanangu, tuna timu moja balaa sana. Maybe kidogo na pale mbele tuongezee mtu mmoja ambaye atakuwa anasaidiana na Phili pale, mwanangu, na kwa tutatisha, sio kidogo.
Au sio?
Yo no, sijui Ahly Mamelodi hao watakaa hapa mzee.
Simba amekuwa ni timu ambayo inaogopwa sana katika kanda ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, hususan katika michuano mikubwa ya bara la Afrika. Lakini pia kwa Tanzania imekuwa na rekodi nzuri ya kuweza kuchukua makombe day in day out. Nini ambacho unakitegemea kutoka kwa Simba ndani ya msimu huu?
Unajua ukisema Simba unataja brandi kubwa, sio Afrika tu, duniani wanatambulika, sawa?
Ndio.
So inapokuwa inatambulika hivyo, wanapokuja hata wapinzani hao, mfano kama Ahly, Mamelodi, Kaizer Chiefs, yaani kuna ile fear factor ambayo wanaipata, unajua kwamba sasa tutakucheza nani na Simba wapi? Baba hapa ni kwa Mkapa, unajua Lupaso.
Ndio.
Pale unapasuka mzee, unajua? Wewe uje pale na timu yako ambayo imekamilika kiaina gani, ila pale ni Lupaso.
Ndio.
Mimi ambacho nakitarajia ni kufika mbali. Kufika mbali kwa maana kwamba malengo ya timu ni kufika nusu finali. But I'm sure kwamba tunaweza tuka exceed hapo. Hivi hata finali tukafika. Na kufika finali sio kama eti kwenda kushiriki. Hapana, ni kucompete. Pengine kuchukua kombe kabisa.
Kubeba ndoo.
Kabisa inawezekana. Sema tu ndio hivyo, commitment ya wachezaji, viongozi, mashabiki. Unajua kuna wakati timu inafanya vizuri na kuna wakati kidogo inakuwa inazingua kidogo, si ndio? Though inazingua ni jukumu la mchezaji kujua kwamba hapa niko katika situation gani, mbaya ama nzuri. Kama ni nzuri ni cha kufanya sasa.
Ndio.
Pull up your socks. Sawa? Pambana, onyesha jitihada.
Sio kiseti ndio timu inafeli basi na wewe yani you're just there sitting. Unajua?
Wanapaswa kupigana kwa jasho na damu.
Pigana mzee, tuone kwamba kweli kutoka pale tuikamuongo yako hivi inatoka Simba pale. Sio toke sijui mara Bocco, itoke pale Simba. Sawa eh?
Ndio.
Hivyo yani, wapambane, wapambane, wapambane. Timu of course tunayo nzuri sana ya ushindani, ya kuchukua makombe tunayo. Tumedominate hapa katikati misimu minne, sio kama tuibatisha. Sawa? Ile ilitafutwa ile. Ilitafutwa ika click, then tukachukua. Even though last year kidogo Yanga walichukua, sio kwamba walituzidi kiasi kile. Baadhi tu ya sehemu kidogo tulipwaya, ndio ikafika changamoto kama hapa. But I'm sure bado nafasi ipo. Though wao wana mchezo mkononi, lakini bado nafasi ipo ya kushindana kuchukua ubingwa. Si hapa tu mzee, nakwambia tena kwa mara nyingine. Unajua ukiona hii chata mzee inaogopeka.
Ndio.
Sawa, ukiona hii chata hii isikize mara mbili mbili. What is this? Simba Sports Club from Tanzania, Dar es Salaam. Mzee, hebu mimi nisiongee sana mzee.
Hivi hapa maeneo ya Ilala sokoni mnakaa umoja kenu wana Simba?
Simba hatari. Ya, mzee, hii sehemu kubwa sana.
Ndio.
Ina mchanganyiko wa kila aina ya shabiki. Sawa.
Ndio.
Sema tu leo umetushtukiza mzee. Ilibidi tena uchukue namba zetu za uongozi hapa. Si wengine ukija hapa tumejipanga, yani ile mob yote iko hapa.
Ndio.
Unajua eh?
Vibe kama lote.
Kama lote mzee. Wewe tupange kama siku fulani unakuja hapa tukuoneshe vibe letu. Uongozi upo, vijana wapo, washabiki kama wote.
Na je, hamasa ipoje katika kuisapoti timu hapa maeneo ya Ilala?
Hamasa ipo kubwa, tunajua kuna zile ups and downs katika timu, sawa? Sema kama shabiki unapoona kwamba timu kidogo imeyumba, kidogo unakuwa una slow down kwenye kuipa hamasa timu. Lakini mimi siku zote huwa naambia hata hapa vijana wenzangu kwamba timu ni yetu, sisi ndo Simba wenyewe. Unajua hakuna Simba kama hakuna shabiki. Hakuna Simba pale. Simba ni shabiki, ni mchezaji na viongozi. Sio sababu kama tuachie viongozi au mchezaji peke yake, hakuna Simba pale mzee. Sisi ndo Simba wenyewe na Simba ndo sisi hapa. Kwa hivyo hamasa hapa ipo kubwa sana, vijana wanajituma, tunahamasishana kwenda uwanjani. Sio kwamba eti tukienda pale ndo tunashinda. No, ila uwepo wetu pale hivi. Baba, Simba pale inatambulika.
Ni moja kati ya sababu ya ushindi.
Nikitambulika sema pale hivi ushindi unakuwepo mzee.
Ukiangalia Simba inakwenda kucheza dhidi ya Mbeya City pale mkoani Mbeya, unategemea matokeo gani katika ardhi ya ugenini?
Siku zote mechi za ugenini ni ngumu. Yaani kama ni white ni white. If it's black it's black. Michezo yote ya ugenini ni migumu. Lakini kikosi chetu ni kizuri, kina wapambanaji, kina watu wanaojua kucheza mpira katika mazingira yote yale.
Ndio.
Mimi na wenzangu hata hapa kidogo muda sio mrefu tunaongea hapa, mimi na asilimia 99.9 ya ushindi. Si chini ya goli hizi tatu mzee.
3.
Nakuhakikishia.
Kwa nini?
Baba, simu inaonekana mzee. Upambanaji unaonekana pale hivi. Kwanza mango unamjua Fili wewe? Unamjua Chama wewe? Yule karudi yule. Walikuwa wanamsikia kwamba wewe arudi, anarudi sasa yule mwamba mwenyewe unamjua? Yule Mtumbadi. Unajua Mtumbadi? Ndo Chama yule. Wanamjua?
Ukitazama kesho kutwa tu hapa dirisha dogo la usajili linafunguliwa. Kama mashabiki mna mengi ambayo mnakuwa mnayazungumza, bwana tunamtaka mtu fulani, tunamtaka mtu fulani. Ni nafasi ya kuweza kuzungumza na viongozi, japo tu ushauri na maoni. Nani ambaye anapaswa mnamuona, pengine na waweze kumfanyia assessment huko, ama ni mchezaji gani ambaye mnatamani arejee ndani ya kikosi? Kuna maneno anasema kwamba Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye anapaswa kurejea ndani ya kikosi.
Mwanangu, hiyo ni pointi moja kubwa sana, ni nzuri katika timu. Yeah, of course kwenye timu yetu tuna timu nzuri, lakini bado ina changamoto. Changamoto kwa maana kwamba kuna sehemu tunakuwa yani hawaperform vizuri kama ambavyo inatakiwa. Kama kweli viongozi wanasikiliza maoni ya mashabiki na wanasikiliza maoni ya wanachama,
Ndio jukumu lao hilo, lazima wasikilize.
basi hili pia mimi kama Eliakim shabiki wa Simba wanisikilize pia katika hili. Inabidi kwanza watuongezee ma wings. Sawa? Namba 7, namba 11. Umesema Jose Miquissone. Mzee, hata kama kusema kwamba uende wapi, yule mwamba wanamtaka sehemu yote ile. Hata wale wenyewe sio kwamba hawamtaki, wanamtaka tu pale. Yaani ndo nongwa za Waarabu zilivyo.
Ndio.
Kamera kirudi mwamba yule pale hivi. Mi kwangu ni blue tick. Sawa, unajua kusoma WhatsApp ukiona blue tick kwamba imesomeka ile, si unajua? Kwa hiyo anasomeka wakati wote pale Msimbazi. Yule miquissone akirudi pale, mwamba mimi sina shida na yule mwamba yule. Lakini pia inabidi watuongezee mtu mwingine pale kati pale namba 9. Unajua Phiri ni mfungaji mmoja mzuri tu. Mzuri sana. Lakini aongezewe mtu in case kwamba yule mtu ameumia pale. No replacement of Phiri. Kwa hiyo kama hakuna replacement yake, changamoto. Yuko siku ataumia, yuko siku ataugua yule. Hakuna mfungaji mwingine pale. Usimtegemee Kiombo peke yake na Phiri. Ongeza mtu wa maana pale namba 9. Hata wawili sio mbaya. Ile timu kubwa mashindano mengi. Mashindano ya ndani, kuna Mapinduzi, kuna FA, kuna klabu bingwa huko. Tutaka tuchukue kote kote, sio leo hapa tu. Yaani unajua tusikomae na ligi kuu peke yake. Kuna vitu kibao kibao mzee. Ligi kuu, kuna klabu bingwa, kuna FA, unajua? Sio kila siku awe ni Chama ni Phiri. Chama ni Phiri. Kwa mfano angalia mechi ya juzi hapa. Chama hakuwepo. Tuka struggle. Hebu imagine kama hiyo mechi ingekuwa ni ya mtani pale, ingekuwaje? Si aibu ile mzee? Watu ongezee watu pale. Kuanzia namba 10 pale tuongezee mtu replacement ya Chama pale. Siku Chama hayupo, aingie mtu pale, mtu makini mzee. Unajua? Aongezee pale namba 9 pale mtu makini pale. Phiri mimi na admire sana Phiri za Saluti. Simbezi ila aongezewe mtu mwingine pale. Leo na kesho anaumwa yule mzee, mwanadamu yule. Ana changamoto zake pia kibao tu za familia yake. In case hayupo, sana nani mwingine wa kureplace pale hayupo, watu ongezee watu pale. Hiyo hao watu wawili nataja hapo. Lakini pili, unajua ile defense ile iko vizuri, namba 2, 3, 4 na 5 pale wako vizuri. Namba 6 pale hold pale mzee, mkata umeme, sio mlemba umeme. Anayekata na kung'oa steam kabisa na majenereta yote ang'oe, timu ipate balance. Sawa eh? Nafikiri kwangu mimi ni sehemu kama hizo ambazo nafikiri kwangu mimi, kwa maoni yangu mimi kidogo zinalega lega.
Nikushukuru sana mzee baba.
Nakushukuru sana, karibu sana hapa ndo Ilala mwanangu nini.
Ndio.
Mwambie baba siku moja atembelee Ilala hapa tumuone bimdada yule.
Atakuja Mungu akipenda.
Inshallah, karibu sana.